Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu siku ya jana akiwa na AYRA STAR. Video kiukweli ni nyingi sana ambazo zinazidi kupostiwa hapa na mimi siachi hata moja, zote tahakikisha na kusogezea. Na hapa bwana, Good People Gang pamoja na WCB Wasafi wameposti, alafu anakuja na kusema good time Zuchu and AYRA STAR in Zanzibar.
So guess who I am with.
Yes. Sabi who?
Sabi who?
Sabi who?
So guess who I am with.
Yes. Sabi who?
Sabi who?
Sabi who?
Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo akaamua amalize hasira zake kwenye makeup, si ndivyo? Kama amalizie hasira zake kwenye makeup, kwa sababu kwamba nawe umekuwa kama Juma Lokole wa pili. Anasema hakuna zuri analofanya Zuchu kaliona, wewe ni kumkandia tu. Lo, yakasema kwamba namuona tu anavomkandia na hamna mahali amefika hata. Yakasema pia kwamba umekuja juzi Instagram hovyo. Anasema kwamba Insta kuna hitaji jema. Huyu akaja akasema pia kwamba ulitaka nifike wapi? Shobo tu. Akasema kwamba nasemaje? Sina napotaka nifike. Anasema kwamba na hauna utakaponifikisha. Anasema lakini pia nimeongea ukweli. Anasema Zuchu hizo makeup alizopaka usoni hapana. Huyu akasema pia kwamba huyu wakimwachia Diamond Platnumz lazima atoke naye kimapenzi, wamchunge sana ise. Kwamba eti AYRA STAR akimwachia Diamond dakika mbili tu lazima atoke naye kimapenzi. So Zuchu amchunge sana. Kwa sababu kwamba hii comment ilitakiwa aandike mwanamke na sio wewe dume zima. Anasema kwamba umekaa kifarafara sana mzee. Huyu akasema pia kwamba kazi zao ni kufikiria ngono tu muda wote. Huyu akaja akasema pia kwamba ni mrembo sana ise. Kwa sababu kwamba mbona makeup ya Zuchu bwana ni kama inafoka. Huyu akasema kwamba inafoka kibabe. Kwa sababu kwamba nahisi ni filter inamsaliti hapo. Huyu akasema pia kwamba tukupake na wewe basi. Kwa sababu kwamba Lokole akienda kuchambua hiyo makeup, kwamba Lokole akienda kuchambua hiyo makeup utasema anakuataki ama wanamwambia eti Zuchu kwamba Juma Lokole akienda kuichambua hiyo makeup atasema Juma Lokole anamwataki ama vipi? Kwa sababu kwamba Janume zima hovyo. Anasema kwamba utaolewa wewe, punguza umama. Kwa sababu kwamba hivi wewe ni wa kike au wa kiume? Tuanzie hapo kwanza, nisije nika kutongoza bure. Yakasema pia kwamba anasema kwamba anasemaje? Huyu akaja akasema kwamba huyu sijui ameandika nini jamani. Huyu akasema pia kwamba mbona kama makeup jamani imezidi au mimi ndo mshamba, kwa hiki moja kucheka. Kwa sababu kwamba nikajua nimeona peke yangu. Huyu akasema pia kwamba ni kuficha kwamba ni kuficha ukweli, lakini ukweli ndo huo. Kwa sababu kwamba wakali wamekutana. Akasema kwamba utafika mbinguni umechoka sana wewe. Kwa sababu kwamba atafika kachoka na hizo makofi zake za unafiki. Kwa sababu kwamba wewe dada acha unafiki. Anasema kwamba maana tuisha kuona kwenye page nyingine unamkandia Zuchu. Kwa sababu kwamba mbona face yake imemsaliti, kwamba mbona face imesariti kiwiliwili, au ndo naanza kuwa kipofu nini? Kwa sababu kwamba nani kaona sura na kifua haviendani rangi. Huyu akaja akasema pia kwamba yani wamekuwa na rangi mbili, huyu kwamba yani amekuwa na rangi mbili huyu Zuchu, du mshamba kweli kweli. Anasema kwamba halafu Uswahili pale kwamba halafu Uswahilini pale Mwananyamala kwa kopa cheki pigo zake. Yani amekuwa na rangi mbili huyu, du mshamba. Halafu Uswahilini pale Mwananyamala kwa kopa cheki pigo zake. Huyu akaja akasema pia kwamba maeneo fulani vimoto, kwa sababu kwamba Zuchu poda kama unga, du watu hawajaipenda makeup ya Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu AYRA STAR anamuuliza Sabi huu. Zuchu alitakiwa ajibu Sabi girl. Sasa yeye anauliza tena Sabi huu aisee. Kwa sababu kwamba she is just ghetto, kacheka.
Yakasema pia kwamba sipendi unafiki ila hiyo makeup, akacheka. Kwa sababu kwamba kasikia Ayra Starr yupo Zanzibar kaenda kuji liwaza. Anasema kwamba habari zako tunazo. Kwa sababu kwamba bila kuacha kumwongelea huyu dogo hamwendi kabisa mjini. Maanake huyu hapa anawaambia wale wasompenda Zuchu kwamba bila kumwongelea Zuchu hakuna kitu kitaenda mjini. Huyu akaja akasema pia kwamba we ready for the bang, kwa sababu kwamba pretty girls, kwa sababu kwamba Zuchu kumwacha Mondi labda Juma Lokole aokoke kama Gray, kwa sababu kwamba uso mweupe mwili mweusi. Anasema kwamba ungepitisha poda hiyo kifuani. Huyu akaja akasema sawa, maandiko yetu ungepitisha poda hilo kwamba ungepitisha poda hilo fua. Watu wana maneno, eti ungepitisha poda hilo fua. Huyu akasema pia kwamba Queens thinks. Huyu akasema kwamba alijua tu ni kiki ya nyimbo mpya. Huyu akasema kwamba amependeza sana. Huyu akaja akasema pia kwamba noma sana woza jamani Ayra Starr. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba ulipo ndipo tupo Zuchu. Huyu akaja akasema too much makeup baby girl. Huyu akaja akasema anasemaje? Anasema ole wako urudi kwao bila kolabo, kwamba ole wako arudi kwao bila kolabo. Huyu akasema pia kwamba sura makeup. Kwa sababu kwamba eti Mange alisema fimbo ya Zuchu ni kutishia kuondoka Wasafi, mbona kama kuna kaukweli ndani yake. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona uso hauendani na shingo au kisa kaja Ayra Starr nini? Huyu akaja akasema pia kwamba Malkia Zuchu, kwa sababu kwamba who did her makeup. Anasema kwamba amekaa mzungu. Huyu akasema kwamba sura ya saba mtari wanne poda. Akasema pia kwamba makeup imezingua kwa sababu kwamba mbona unaunga usoni. Huyu akaja akasema Sabi Girls kwa kimoji za moto, kwa sababu kwamba Zainabu wewe hata shepu hauna wewe ndizi. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba fukuza kazi huyo aliye kupaka makeup Zuchu. Subscribe kwa taarifa nyingi.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.